Niulize nikuulize na Fakwini wa LOP Media. Kama kawaida yangu ilivyokuwa kukuletea wasanii wa LOP Media, lakini leo nimekuja kivingine kabisa, nimekuja na mtu special ambaye anaitwa Adam Keshi ambaye ni DOP, Director of Photography, na ana vyeo vingi sana, pia ni editor. So kuwa nami mwanzo mpaka tamati ili kuweza kumsikia, lakini usisahau kuandika K2Kai, then usubscribe na ulike na ucomment. Nikuulize,
Niulize.
mimi nakujua kwa jina la Adam Keshi, ni jina lako halisi au?
Hilo ni jina langu, hata nyumbani ukienda ndo naitwa hivyo hivyo.
Kwa muda gani umekuwa katika hii umekuwa kwenye director of photography na editor?
Ni muda kidogo japo sio sana, ila kwa haraka haraka kama miaka 6 hivi kurudi nyuma hivi, yaani kutokea hapo kurudi nyuma ni miaka kama 6 hivi.
Na msanii gani ambaye amefanya vizuri sana kuliko mwingine kwenye hii filamu yetu ya MATUSI kwa upande wako?
Kwa upande wangu, sababu filamu ya MATUSI haina washiriki wengi, washiriki sana sana sidhani kama wanazidi 10, na kwa jicho langu mimi kama DOP nimeona wote, kwa sababu script nilipitia mwanzoni na baada ya kuwa field shooting pale niliona wasanii wote kiukweli wamefanya vizuri, hamna mtu ambaye ameenda tofauti na script kiukweli, wote wamefanya vizuri, nimewapenda. Ndio.
Na kitu gani kilikutoa muda wakati wa kazi?
Kama nilivyokuambia mwanzo, na takriban miaka 6 kwenye kazi. Kwa hiyo kwa hapa ilipofikia kiukweli sijaona kitu kipya ambacho kinaweza kikanitoa kwenye mood kwenye kazi. Alafu especially timu ambayo tunafanya nao kazi sio kwamba ni mara ya kwanza au ya pili, ni watu ambao tunafanya nao kazi sana. Kwa hiyo kitabia tunajuana vizuri tu, kwa hiyo tulikuwa fresh tu, hamna kitu chochote ambacho kiweza kutoa mood kiukweli.
Natumai unajua vizuri zaidi wasanii wa LOP Media. Ningependa unitajie watatu tu ambao unawakubali sana,
Hapa wapo kwenye filamu ya MATUSI au wowote tu.
wowote ambao wanatokea LOP Media.
Wa kwanza ni CEO mwenyewe Madebe, namkubali, naelewa vizuri. Wa pili kuna mtu mmoja anaitwa Dogo Jioni, namkubali pia. Watatu, unajua kuna wasanii wengi ila umetaja watatu hapo, ndo hiyo nafasi moja na kwa kidogo mzito, sijui nimweke nani, lakini ila meja sana ningependa wawe hao, ila huyo watatu hao tunawapa na wengine wengi ambao wanafuatia hapo, ila main sana ni hao wawili ninawakubali sana. Yani
Na unaweza kutuambia ni kiongozi gani wa LOP Media ambaye unamkubali? Mmoja tu.
kiongozi ambaye ninayemkubali, kiongozi ninayemkubali especially timu yote ya uongozi naikubali, ila kuna rais wa kamati ya roho mbaya bwana Kitukae, na yeye kula zimeenda kwake. Ndio.
Okay, na unaizungumziaje hii filamu ya MATUSI?
Filamu ya MATUSI ni filamu nzuri, filamu nzuri, inafundisha pia, inaelimisha, ina vitu vingi kama unavyoweza kuona, pia inafanya vizuri kwenye platform zote ambazo ipo. Na ushauri wangu watu wengine ambao bado hawajaiona MATUSI wapite kwenye hizo platform tofauti tofauti kama application ya Kipaji, waende pia YouTube pale inapatikana, waangalie. Nadhani wao wanaweza kama, sababu kila mtu ana jicho lake. Naweza nikasema ni nzuri kwa sababu mimi nimeshiriki mmoja wa washiriki, kumbe mtu mwingine akaona mbaya, lakini ningependa kuwaomba kwamba waende wakaangalie, nafikiri wanaweza wakawa na majibu mazuri zaidi kuliko haya.
Hivi ni kwa nini labda ma director of photography hampendagi kupiga picha kwenye jua kali? Ni kwa nini?
Yaani kwa sababu labda sio nitumie mfano gani haya hapo tunaweza tukaelewana, kwa sababu yani photography ni picha, lakini picha ambayo ni hadithi unatakiwa uisimulie kwenye picha. Sasa hiyo hadithi kwenye picha inatakiwa ionekane vizuri. Ukishasema jua, maana yake jua ni kitu ambacho kinaumiza macho, huwezi kuona hicho kitu vizuri. Kwa hiyo maana kama kitu hakihitaji, labda tu hadithi yenyewe iseme ilitakiwa jua kali hadi mtu kashindwa kuona, ndio itakulazimu ufanye hivyo. Lakini kama unatakiwa utulivu, huwezi kupiga picha za jua kali, moto huwezi kupata kitu ambacho mtu hawezi kuona ile kitu ambacho kinahadisiwa kwa muda ule, ila kwenye jua kali.
Unaweza kutuambia umepata ugumu gani wakati unafanya hii kazi ya MATUSI?
Ugumu kwa upande wangu labda niseme ni mazingira ambayo tulikuwa tunakaa field, yani kama kambi, ilikuwa ni sehemu mpya kabisa kwenda kukaa kwa kipindi hicho, naelewa, japo sasa hivi Yani ugumu ndio ulikuwa yani kuweza kuadapt yale mazingira ambayo, kwa sababu kama yani sawa sawa na mtu ukizoea kukaa kwenu kuhama kwenda sehemu nyingine, ile sehemu unapofikia kidogo lazima ikusumbue, watu labda hujawazoea, hujafanyaje. Na hisi kwa upande wangu ugumu ulikuwa huo, yani kushift ile sehemu, sababu ilikuwa ni mbali kidogo tofauti na sehemu zote ambazo tulikuwa tunakaa. Mara ya kwanza ilikuwa ni karibu na mji, unaweza kwenda kupata huduma muda wowote. Sasa kule nayo usiku nayo mtihani kidogo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ngumu sana upande wangu, lakini ilikuwa sawa. Ndio.
Na kwenye hii filamu yetu ya Matusi sehemu ya kwanza na ya pili tumekuona bwana DOP ni wewe Adam Keshi 007, na kwenye sehemu ya tatu na ya nne tumemwona DOP mwingine pale, ni kwa nini?
Ndio. Naweza kusema kwa sababu we are family, umeelewa bwana. Mara ya kwanza mimi manake kwenye kazi nyingi za LP huwaga nasimama kama editor na final na mtu mwingine, ila picha zote zinashutiwa na Bialo, ila Bialo alikuwa na uzo, alikuwa na uzo, mimi nakaa ile sehemu ili iende inavyotakiwa. Kama Bialo anakuwepo, basi Bialo pia anaendelea kwenye sehemu yake, mtu mwingine anaendelea kufanya vitu kama kawaida. Kwa hiyo na hii sababu ndio hiyo, Bialo alikuwa na ratiba nyingine kidogo ambazo zilimbana na ilikuwa ishafika time kufanya matusi, na hisi hiyo ilikuwa sababu kubwa, japo sijajua sababu nyingine ilikuwa nini, ila kwa mimi, kwa maono yangu ilikuwa ni hiyo sababu.
Graphics ni zile zile zimetumika tena,
Kwa sababu Matusi ni tamthilia endelevu, kwa hiyo kuna tamthilia huwezi kuweka vitu vipya kila siku, unakuwa unachanganya watu. Kwa hiyo graphics ni zile zile ambazo zilitumika, labda tu tulishauriana na Bwana Madebe kwamba neno lenyewe matusi kama matusi, kila episode linakuwa linatokea kimtindo tofauti, lakini graphics zingine ni zile zile tu, hakuna kitu kibadilika kwenye graphics. Ndio.
na hujafanya final ya Matusi sehemu ya tatu na ya nne.
Final ya Matusi sehemu ya 3 na 4 mimi sikufanya kwa sababu pia ya ratiba. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa kuna time movie ilikuwa inatakiwa itoke, kipindi time hiyo mimi sikuwa aware, ilikuwa kuna jambo lingine pia linanikaba, kwa hiyo final alifanya mtu mwingine, lakini ilienda poa pia. Ndio.
Kama editor inakupa changamoto gani
Changamoto ya
kwenye mambo ya graphics na final?
yaani kiupande wangu siwezi kuwa na changamoto kwa sababu nafanya kitu ambacho nachokipenda. Yaani siku zote hata huwezi kuona tabu kula kwa sababu lazima ule. Umeelewa bwana? Kwa hiyo mimi kama kitu ambacho nafanya kila siku ni kitu ambacho nakipenda, kwa hiyo siwezi, sijaona changamoto yoyote kwangu kwenye hivyo vitu, kwa sababu mimi haiwezi pita siku kwa Mungu kama sijakaa kwenye kompyuta kufanya kitu chochote, yani kuhusiana na graphics au editing, yani haipita siku kwa Mungu hivyo. Nikosa kwenye kompyuta, hata kwenye simu yangu zipo application, kwa lazima nifanye chochote. Kwa hiyo kwangu hamna changamoto yoyote kwa upande. Yeah.
Okay, filamu gani ambayo ni nje ya LP Media ambayo unaipenda sana?
Filamu nje ya LP Media ziko filamu nyingi, kwa sababu mimi nafuatilia filamu zote, kwa sababu ukiwa kama mmoja wa filmmaker, kwa lazima uangalie kazi tofauti tofauti wenzako wanafanyaje, ili na wewe ufanye kitu gani kiwe tofauti, au kama wamefanikiwa wapi na wewe ujifunze. Na mimi naangalia filamu nyingi, ila mimi mpenzi sana kuangalia filamu za comedy. Yani comedy zote mimi nazipenda, za bongo hata za nje zote mimi nazipenda, nafuatilia. Yeah.
Na filamu gani ya LP Media ambayo unaipenda sana na yaani ukiangalia unasema haitokuja kufanywa kama hii?
Filamu ya LP Media ambayo naipenda omi, kuna moja, kuna filamu ya Champion naipenda sana. Ni movie ambayo unaweza kuiangalia hata mara 6 mara 7. Umeelewa? Kwa upande wa LP Media hiyo filamu naipenda sana kwa sababu ni moja kati ya kazi za mwanzo mwanzo mimi kuwa field kuziona mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo ni filamu ambayo naipenda. Pia naipenda filamu nyingine ya amini Nabii nazipenda kwa sababu filamu ambazo ni nzuri kiukweli, na ukiangalia kuna kitu fulani unakiona, na hizo ni filamu ambazo nazipenda. Kwa hiyo ni mwendelezo wa Nabii napenda, na ile filamu ya Chamungu naikubali, naipenda pia.
Na DOP gani ambayo unamkubali?
Siku zote kwa sababu mimi kiukweli sijashirikiana na watu wengi sana kwenye kazi, ila DOP ambaye yani sana mimi nitamtaja Mabialo kwa sababu Mabialo tunafanya kazi nyingi, alafu ni mtu ambaye tunasikilizana sana, umeelewa bwana. Bwana hapa kuna kitu hiki, kitu hiki, kitu hiki. Hata yeye mwenyewe Bialo pia anaamini kwamba da hili jambo nikilishoot likipita kwa Adam litaenda vizuri vile ambavyo yeye kipindi anashoot anakiona, kwa sababu kuna kuwaga na ugumu sana akishoot mtu mwingine, akiedit mtu mwingine. Sasa hapa katikati kama mnakuwa mwasiliani vizuri, unakuta edit akija kuona final product ya kile kitu anakuwa da, kuna kitu nilitumia Muda mwingi sana kukishuti, lakini mwisho wa siku sijakiona. Ila kwa mimi Bialo nampenda kwa sababu pia vision zetu zinafanana sana kwenye swala la picha, kwa hiyo Bialo namkubali. Yeah.
Ushawahi kuwa producer?
Yeah, nishawahi kuproduce tayari nishawahi.
Ni movie gani?
Kuna movie moja inaitwa Ndani ya Ndoa, ila bado haijakuwa released, kuna vitu havijakaa sawa bado, ila nilifanikiwa kuproduce hiyo moja Ndani ya Ndoa.
Changamoto gani ambazo ulizipata kwenye kuproduce?
Changamoto yani ninaweza kusema pia ni marudio, kwa sababu mimi nimeshiriki sinema nyingi sana, alafu naona the way producers wanavyofanya kazi, wanafanyaje hivyo, unaelewa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sikuona changamoto au sikuona kitu kigeni, kwa sababu ni vitu ambavyo nilikuwa najifunza kila siku. Nimeshiriki kwenye kazi nyingi, kwa hiyo naona yes, producer anatakiwa awe hivi, awe hivi na hivi na nini, nitakiwa kuona kitu hichi, unaenda vipi location na nini na nini. Kwa hiyo kwangu ilikuwa sasa ni kama practical kwa vile vitu ambavyo nilikuwa najifunza kwenye kazi nyingine. Yeah.
Na unawaambia nini mashabiki?
Neno langu kwa mashabiki, tuendelee kusupport kazi zetu za Tanzania, tuendelee kusupport hii filamu. Filamu zinakuwa sasa hivi na pia ni sehemu ya ajira vile vile kama ajira zingine, tunaona watu wanafanikiwa kwa sababu ya hizi filamu. Kwa hiyo tupende kazi zetu, tusupport, tunaposupport tunasababisha pia na sanaa yetu inakuwa na wasanii wetu wanakuwa na kipato na maisha yao yanaendelea. Kuna watu wengi wanaishi kwa kutegemea sanaa, vile vile filamu. Kwa hiyo tusupport kazi zetu tafadhali.
Okay, wapenzi watazamaji, kama tulivyomsikia Bwana Adam Kesh almaarufu kama 007. Yes, ametueleza vizuri juu ya changamoto zake, kazi zake, huyu ni mzuri sana. So, nashukuru kwa kuwa nami mwanzo mpaka tamati. Mimi nakusisitizia tu gonga like yako hapo na ulike, ucomment. So, kama utakuwa bado hujaangalia filamu nzuri sana ya MATUSI utakuwa una fail. Nenda dukani kachukue MATUSI kutoka sehemu ya kwanza mpaka ya tano. Kama unaona shida, download pale YouTube au kwenye Kipaji app. Utakuwa unafanya kitu kizuri sana. Filamu ndo habari ya mjini. Hatuna mengi ya kusema zaidi ya kusema kwa heri.
Habari Tanzania, kwa jina naitwa Adam 007 James Bond au vipi? Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Keyto Kae. Kama bado hujasubscribe, nenda YouTube search Keyto Kae, alafu utabonyeza sehemu ya kusubscribe pale, utaweka na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuona vitu vyote vizuri kutoka kwa Keyto Kae.
Umeanza.